Kwa jina naitwa Omar Haji Omar, umaarufu wangu ni Charedi.
Leo mmecheza dhidi ya Simba Sports na mmeibuka, mmeweza kutoa sare bila kufungana na hatimaye mmeaga mashindano. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo?
Ni haya mashindano kusema ukweli sasa ni magumu sana, ila tunajipa changamoto ya mashindano, tumepambana ya kutosha. Sasa kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa matokeo haya na kufuzu nusu fainali.
Mchezo leo unasema kwamba ulikuwa mgumu. Simba walikuwa bora sehemu gani hasa, lakini nyie pia mliweza kuwadhibiti kwa namna gani mpaka wao pia kushindwa kufunga goli?
Simba ilikuwa sehemu ya kati na kati ndio ilikuwa inatusumbua sie, kwa sababu sie kila tukichukua mpira tunapoteza mipira. Sasa wao walikuwa hapo perfect, yani wametimia kati na kati, ndio maana akawa wanachukua mpira wanaanzisha.
Na nyie unaamini wapi mliwadhibiti wakashindwa kufunga goli?
Ni utulivu tu sisi wenyewe, mabeki tumejiandaa, tumekaba hivi na hivi. Na ndio maana tukapata matokeo aliyotujalia Mungu. Ni utulivu tu wetu mwenyewe.
Plani za mwalimu zilikuwa nini kabla ya game?
Ha?
Plani za mwalimu zilikuwa nini kabla ya game, lakini pia baada ya game kipi mmejifunza kutoka kwa Simba?
Plani za mwalimu na wachezaji ushindi, ila tu ndio ilikuwa si riski, ndio tumepata hicho alichotupa Mungu, ni draw.
Kama mchezaji, unadhani vilabu vya Zanzibar vimeshindwa wapi kiasi kwamba vilabu vya bara vingi ndio ambavyo vimesonga mbele?
Kujipanga. Kujipanga.
Ushawahi kutamani kucheza bara?
Ha?
Ushawahi kutamani kucheza bara?
Nishatamani sana tu, ila chance sijapata. Zipo timu ambazo zinanihitaji mie bara. Ili dirisha dogo zipo.
Na mpaka sasa hivi uko kwenye process ya kusaini na
Ha?
unaweza kututajia timu
Siwezi, siri yangu.
Tutajie tu timu tatu ambazo zinakuhitaji.
At least utajie tatu afu tutajua ipi ambayo au kitaja
Nataja mbili. Mtibwa Sukari na Ruvu Shooting.
Shooting.
Timu za bara zimekuwa zikija huku katika michuano ya Mapinduzi Cup zikishiriki pamoja na timu za huku. Kitu gani ambacho mmejifunza kutoka katika timu za Tanzania?
Tumejifunza vitu vingi sana kwa sababu wao ni zaidi ya sisi, wapo strong sana tofauti na sisi. Tumejifunza kitu kama hicho.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.